Ni siku nyingine tena nzuri ambayo unakutana hapa katika kipindi mkipendacho cha Mazingira Club ambacho kinakujia kila siku za Jumatano kuanzia saa 10:30 jioni hapa hapa ITV. Kukongozea kipindi hiki cha Mazingira Club, mimi ni Amani Suleimani, lakini nitakuwa na mwenzangu.
Ale nzuri. Na sasa ndio tukaone watoto wa mashuleni wakisafisha mazingira yao. Hila usisahau kwamba mazingira ni kitu chochote kinachomzunguka hasa kiumbe hai. Karibuni.
Karibuni katika kipindi chetu cha Mazingira Club. Hii ni timu yetu ya Mazingira Club katika shule ya msingi Milambo. Hii ndiyo timu ya Mazingira Club katika shule ya Milambo. Leo hii tunaenda kusafisha mazingira yetu na kuonyesha unadhifu wetu katika shule yetu ya Milambo. Karibuni. Hivi ni vifaa tutakavyotumia katika usafi wetu wa mazingira. Naanza kuelezea kifaa kimoja kimoja. Hili ni fagio. Fagio kazi yake ni kufagia na linasafisha mazingira yetu, yanafanya kuwa nadhifu katika shule yetu ya Milambo. Na nitamwomba Debora aniambie kazi ya fyekeo. Naomba niambie.
Hili ni fyekeo linatumika katika kupunguza majani na kusafisha mazingira ili majani yani yawe sio yani yamerefuka, yani yawe wastani.
Hili ni toroli linalozoa takataka ambazo tulishafagia kwa ufagio. Kwa hiyo toroli ndio litabeba takataka. Hili ni mfano wa dumu linalobeba maji. Sasa naomba mmoja aniambie kazi ya hili dumu.
Kazi ya hili dumu ni kumwagilizia katika bustani na kumwagia kwa mfano katika maeneo baada ya kufagia, kupunguza vumbi kwa ajili hata kama unapofagia usipate kifua au hata mafua pia. Kazi yake.
Asante. Hii ni reki pia ambayo inatumika katika kusafishia mazingira. Naomba Paula aniambie kazi yake.
Hii ni reki inatumika kukusanya majani na toroli inakuja kuzoa.
Asante. Huu ni mkasi unaotumika pia katika kusafishia mazingira yetu. Naomba William aniambie kazi ya mkasi huu.
Huu ni mkasi unatumika katika kukata majani, maua ili yasirefuke sana, yasizidi, yawe katika hali ya usawa, yasizidi kipimo tulichoamua kukiweka, na yanatumika katika kuremba mazingira, mfano kama mnavyoona. Na kazi nyingine inasaidia kwa sababu ukikata majani yaliyozidi inaweka wastani mzuri na inasaidia kuondoa wadudu ambao wangetengeneza vijumba vyao.
Hivi ndivyo vifaa ambavyo tutatumia katika kusafishia mazingira yetu, na kama mnavyoona katika mazingira yetu tuna miti ya kijani ambayo inaweza kutuonyesha kwamba Milambo ni maridadi katika mazingira yetu. Shule yetu pia ina bustani ambazo tumezitengeneza ili kuonyesha kwamba shule yetu ina bustani za kutosha na wanafunzi tunapata vivuli pamoja na shule yetu kuonekana nadhifu. Nyuma yetu ndiye mwalimu wetu wa mazingira, ni mwalimu wetu ambaye anatusimamia katika mazingira yetu, anaitwa Mwalimu Selongo na ni mjumbe katika kamati ya mazingira na anasimamia vizuri katika mazingira. Huyu hapa ni mwalimu wetu ambaye pia ni mwalimu wa mazingira ambaye anaitwa Mwalimu Banigwa au Sabanigwa, ambaye anatusimamia katika mazingira yetu na shule yetu inaonekana kuwa ni nadhifu. Kama nilivyoelezea, hawa ndio ambao watafanya kazi na sasa hivi ndio tunaenda kufanya kazi katika mazingira yetu, kusafisha mazingira yetu katika shule yetu. Hapa ndipo ambapo wanafanya kazi ya kufyeka, na hii hapa ni sehemu ambayo ni ya la sita ambayo ina nyasi ndefu ndefu kidogo, ambapo hapa ndipo wanapunguza nyasi na kuweka mazingira sanifu.
Hiki ni kikundi cha kufyeka katika eneo letu na ambapo wanaweka usafi katika eneo hili. Hapa anamwagilia ili kuondosha vumbi na kuweka mazingira safi. Hawa hapa wanafagia katika eneo hili ili kuondoa uchafu katika eneo hili. Huyu hapa anapunguza maua ambayo ni marefu, kwa anaweka katika level ambayo ni nzuri na maua yanakuwa yanapendeza. Hapa ni uoto wetu asili ambao umejiotea wenyewe, na hapa tumelipa jina la Katavi Park, na uoto huu asili na hisi unafanana na Katavi Park, ndio maana tukalipa jina la Katavi Park. Uoto ambao ni wa asili, ndio maana hata wadudu huwa wanajenga vichuguu vyao. Miti yetu ni asili, miti yetu yani ni mizuri ambayo kila siku asubuhi lazima tuimwagilie. Hii hapa ni miti ambayo ni ya asili, na hii miti ni mizuri katika shule mbalimbali, na hii miti huwa inapendezesha shule yetu, na tumeizungushia maua ambayo tumeyatengeneza sisi wenyewe. Maua haya huwa yanapendeza shule na yanaipa ramani nzuri shule yetu. Hii hapa ni barabara kuu ambayo mtu yoyote labda atakayekuja kutembelea shule yetu lazima apitie barabara hii hapa. Hii ni barabara ambayo inapitiwa na watu maalum kama walimu, wageni na watu wengine. Hata kama ni mzazi anakuja kumwanzia mwanae shule, lazima atajua kwamba hii barabara iko safi na atajua kwamba hii shule inaongoza kwa usafi. Hii ni bustani yetu tuliipamba kwa maua mazuri, na kuna maua mengine marefu marefu yanaongeza urembo, na kuna miti ndani ya hii hapa park yetu, na tumeipa jina la Selous. Tumeipamba maua na miti ya asili ipo, kuna maua ambayo sio ya asili tumeyapanda, na kuna miti ya asili, kuna maua tumeyapanga kwa mistari, kwa inapendezesha shule yetu. Hapa ni sehemu ambapo huwa wanachota maji na kwenda kumwagilia sehemu nyingine. Haya maji yanatoka katika bomba lililopo kule chini kabisa. Kwa haya maji ndio yanavutwa na mpira mpaka huku, ndio ambapo wanachota maji na kwenda kumwagilizia maua ambayo tumeyaotesha huku. Ndio maana haya maua huwa yanastawi na yanakuwa na ujani zaidi. Hapa ni sehemu ambapo wanafagia hawa hapa, ambapo wanafanya mazingira yetu kuwa masafi. Ni sehemu ambayo iko wazi kwa mgeni yote akija anaona usafi wetu, anaona kwamba Milambo ni sehemu safi, anaona kwamba Milambo iko juu katika mazingira, na ndio maana tulipewa kombe la ushindi wa mazingira. Hii ni sehemu ya wazi ambayo kila mgeni atakayekuja au hata kama anapita lazima ataona kwamba ata appreciate kwamba Milambo ni wasafi kwa mazingira. Na hawa hapa ndio wanafagia sehemu hii. Ukiwa unafagia unaondosha uchafu ambao upo sehemu hiyo na kufanya iwe safi. Kila asubuhi lazima tufagie shuleni, maeneo ya wazi, maeneo ya huko ndani, madarasani lazima tufagie, au nje ya madarasa, maeneo ya wazi ya nje ya darasa lazima tufagie.